Leo ndo cameraman. Niko photoshoot.
Sasa.
Ai, tondũ nĩ ũrarekondi.
Ĩĩ, nĩ thaa ici ndĩrarekondi.
Ah, tigaga itherũ.
No ũthiĩ na thimũ ya Karo. No ũthiĩ na thimũ ya Karo. No tondũ ndĩramĩikĩra ĩkĩhũragwo ĩyo nayo. Na ndĩmwĩtie ĩno.
Ĩno nĩ yaku?
Aliambia Njeri mwekele. Mimi nimeua Njeri siwezi ekelea tena. Mimi ningekuwa Njeri singewahi kuekelea tena. Gari kuja hapa.
Amina. Sio kusema tu amina sababu tumekusanyika hapa, itoke moyoni kwa furaha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu wapendwa katika Bwana viwe nanyi nyote.
Iwe rohoni mwako.
Tupige makofi. Na pale kwa kusifu wote tusifu kwa kuinua mikono yetu. Kwa furaha tupige Bwana makofi kwa wema wake na kutendea kila siku. Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Amani duniani kwa watu waliowajikia, kwa watu waliowajikia.
Kũu werũ-inĩ akĩmũhe mana mũrĩe, irio iria maithe manyu mataarĩte hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani agĩgĩtũma mũkorwo nĩ maũndũ maritũ nĩgetha amũgerie, nĩguo akamwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ ma nĩguo akamwĩka maũndũ mega ma irigĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũtikanecirie atĩ hinya wanyu na ũhoti wanyu nĩcio amuoneire ũtonga ũcio. Ririkanagai atĩ Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũmũheaga hinya wa kwĩyethera ũtonga ũcio. Ĩkaga ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na maithe manyu agĩtũũre kĩrũmĩte wega. Ciugo cia Mwathani.
Thaburi ya gũcokerwo ĩcoketwo gũcokia ta ũũ.
Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga.
Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga.
Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Anjarahagĩra kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo-inĩ cia maĩ marĩa mahehu wega. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ, akandongoria na njĩra cia ũthingu o ta ũrĩa eranĩire. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe na niĩ, ndiari waku na mũthĩgi nĩcio imenyagĩrĩra. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩo kĩnene mũno, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o mbembe. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga.
Wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, "Yesu Mwalimu, tuonee huruma." Alipowaona akawaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, "Je, si watu 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakukupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni?" Alafu akamwambia huyo mtu, "Simama, uende zako, imani yako imekuponya." Wapendwa katika Bwana, Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla sijahubiri, ningependa niseme hili. Wale ambao mmefika na wale ambao mlipanga sherehe hii kubwa kwa ajili ya kuja kumheshimu shoshi yenu, hebu jipigeni makofi. Jipigeni makofi. Waswahili wanasema mtoto umleavyo eti ki. Hebu mwambie mwenzako, mimi sio mwenzako, acha kuniangalia. Uliyekaa na yeye hapo chini ndio mwenzako. Mwambie mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Vile mlivyo hivi kama familia, mko hivyo sababu ya huyu shushi. Hebu tumpigie makofi kidogo. Na ninamshukuru Mungu sababu baada ya kupewa huu mwaliko aliongoza. Hapa naona kuna baba zetu, kuna kina mama zetu. Sijui nani aliwaita, lakini namshukuru Mungu sababu nyie ni watoto wenye utii. Hebu jipigeni makofi tena. Hapa nahubiri na kufundisha. Nimesema? Nimesema? Maandiko matakatifu yanatuambieje? Watoto watiini. Endeleeni. Hata matukũ maingĩ. Basi hebu tuseme kwa Kikuyu kama inapendeza zaidi. Ciana. Hapo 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 hapo. Kuna baadhi ya watu wako hapa hawaendi makanisani. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Kama wewe ni wa Mungu, hapa kuna mtu ambaye halali kwake? Kuna mtu anaenda kulala kwa jirani? Unalala kwako? Wewe tuna kwa nani? Kama unajua uko hapa na huendi kanisani, kuanzia kesho rudi kanisani. Mwambie mwenzako. Kama huendagi kanisani, rudi wapi? Kanisani. Turudi kanisani. Eni. Waigua. Waigua. Eni. Eni. Ũthiĩ kanitha. Eni. Ũthiĩ kanitha. Kũrĩ na ũngĩ ndathiaga kanitha? Kũrĩ na ũngĩ? Gũtirĩ? Marĩkũ, marĩkũ haha? Mathiaga kanitha. Na wewe ukisikia sehemu iko na sherehe, iko na wali, iko na nyama, ndio unakuja. Leo tutakupa, siku nyingine usikuje hapa kama huendi kanisa. Na tũrĩ haingĩ haha, tũthiaga kanitha. Nataka nitoe maonyo. Nitoe nini? Maonyo. Kabla sijatoa maonyo, nataka turudie huo mstari wa Biblia. Ciana. Hebu sikiliza mwenzako kama kuna kitu anasema. Hebu sikiliza mwenzako kama kuna kitu anasema. Hata kama husemi, wewe tembeza midomo tu tujue tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuone inatembea tu, tujue kwamba tuko pamoja. Tusikilize vizuri wapendwa. Shosh ametufanya tukusanyike hapa. Lakini tuelewe kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu iliyo na matumaini. Tumepewa maagizo, watoto tiini wazazi wenu ili muweze kuishi maisha mengi mengi hapa duniani, maisha ambayo yako na baraka. Hapo hapo. Sema amina.
Amina.
Tupige Bwana makofi na shangwe na kelele. Kile ambacho umefanya watoto wa shosh hapa ni jambo kubwa sana, kuleta maisha ya shosh wetu katika madhabahu ya Bwana. Sisi wote tuje tusafishwe, tuje tuoshwe na tubarikiwe. Hakuna maisha mabaya hapa duniani kama huna baraka. Kama huna baraka. Na kile ambacho shosh anatufundisha siku ya leo, watu wanasema kwa Kiswahili, mtu ni watu. Kwa Kikuyu, mũndũ nĩ andũ. Ĩni. Na kama unajua uko hapa na wewe ni mtoto, ni kijana, uko na watoto wawili, nenda nyumbani na uongeze watoto. Mũndũ nĩ andũ. Ĩni.
Sasa kama sio shushu kujituma, shushu alikuwa na watoto wangapi? Usiniambie wengi. Shushu alikuwa na watoto wangapi? Watoto wake wako wapi? Mure megana.
Tũrĩ atano.
Atano. Thank you. Ikara ikara. Wangapi?
Atano.
Wale wengine mmebaki hapa. Kama Shushi alikuwa na watoto watano, kila mmoja wenu unapiga double double. Naona wengine wananikasirikia. Unakasirikia nani hapa? Wewe unakasirikia neno la Mwenyezi Mungu. Huwezi. Sababu neno la Mwenyezi Mungu ni kama mkaa, unachoma. Unachoma. Watu waende waongeze watoto. Hebu angalia kama sio shushu. Kweli tumekusanyika hapa. Hebu angalia. Hebu sema kubarikiwa. Abrahamu hapa siku zetu ndio shushu hapa. Tumebarikiwa wote. Uzao wako umebarikiwa. Umebarikiwa mashambani, umebarikiwa nyumbani, umebarikiwa na mifugo, umebarikiwa na akili, umebarikiwa na utaji wa Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu tumekuja hapa kumshokeria Ngai nundu wa maundu make mega. Leo tuko na sababu moja tu tumekusanyika hapa kumwambia Mungu asante. Asante kwa kipaji cha uhai. Asante kwa kipaji cha afya njema. Na kila mmoja wetu hapa una sababu unaweza kumwambia Mungu asante. Hata kupumua. Sio haki yako kupumua. Mungu amekupendelea. Sio haki yako umeamka ukiwa na miguu miwili. Mungu amekupendelea. Kwaya sio sababu kuna sauti nzuri. Ni upendo wa Mwenyezi Mungu amekupendelea. Na tumekusanywa hapa ndugu zangu sababu ya upendo. Hebu sema upei. Angalia mwenzako mwambie nampenda Mungu. Mwangalie mwenzako, acha kuniangalia mimi, sio mwenzako. Mwangalie mwenzako mwambie nampenda Mungu. Hata wewe nakupenda. Mwambie mwenzako hata wewe nakupenda. Na ujue kwamba Mungu anatupenda na anazidi kutupenda hata kama tukiwa wagonjwa. Ninaenda kuwapa zoezi. Sema zoezi. Sema zoezi. Uko tayari? Uko tayari? Isipokuwa hawa shusha ambao wamekaa hapa mbele. Hawa ndo hiyo zoezi hawapo. Wanakwaya wote na kila mtu yuko hapa. Tunaenda kufanya zoezi la kupumua. Sema kupumua. Mimi ndo nitaongoza hili zoezi. Na hakuna mtu atapumua bila mimi kupumua, sawa? Nikisema breathing, watoto kila mtu akae vizuri. Kila mtu akae vizuri. Hata wewe shushi, wewe hiyo zoezi usithubutu. Na wewe hiyo zoezi, na wewe, na wewe. Kama umejua kwamba miaka yako imepita 70, usipumue. Usifanye zoezi. Endelea tu, hata wewe shushi, usithubutu. Haya, ready? Ready? Nikisema breathing hakuna mtu ambaye atakayepumua mpaka nifanye nini? Ready? Haya, kaa vizuri. Kaa vizuri. Baba kaa vizuri mama. Tuwati. Haya. Wale wengine kina shushi, nyie endeleeni na business zenu. Endeleeni na biashara. Haya. Breathe in. Eh? Hilo zoezi limevuja. Tunarudia. Zoezi limevuja, tunarudia. Ili ujue kwamba hukustahili. Wengi wetu hapa ni wagonjwa, lakini Mungu ametuhesabia. Ready? Hata wewe mzee, hili zoezi wewe hapo. Ready? Haya, breathe in. Unaona? Vile wengi wenu ni wagonjwa, lakini Mungu amewahesabia. Amewahesabia. Tunaenda kuimba wimbo. Tunapiga makofi wote na kila mtu anaimba, sawa? Tunaenda kumwambia kwamba Yesu ni asante. Tuingie kinanda hapo. Asante Yesu, weka mwimbo hapo Kimani. Niki. Piga makofi. Tumwambie asante Bwana. Piga makofi. Gemi zeko, gemi, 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 gemi. Asante Yesu. Subiri hiyo kidogo, hiyo subiri kwa chini kidogo. Mama subiri, Kaa hapo hapo, wataamka, subiri. Twende. Congratulations, eh? Congratulations. Kwani Mungu ametujalia. Huko nyuma tupige makofi. Asante Yesu. Sisikii, sisikii. Tulia, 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 tulia. Acha kelele, kule sina gani? Asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Ni wewe Ngai. Ni wewe Ngai. Wega, wega, wega Ngai. Wega, wega, wega Muno. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, my Lord. Thank you, thank you, thank you, my Lord. Tuna kila sababu ya kukusanyika hapa na kuinua jina la Bwana, sababu Bwana anastahili. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa tu Mungu wa Israeli, Mungu ambaye ametupa uhai tunamrudishia. Mungu ambaye ametubariki na watoto tunamrudishia. Ametupa shush miaka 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 tunamrudishia. Hakuna kitu kizuri kama kubarikiwa na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kubarikiwa na Mungu. Na kile ambacho Shush leo anatufundisha kuwa na ushikamano. Eti kuwa na ki? Na ushikamano. Kama sio Shushi hapa, huyo mtoto apewe kile ambacho nataka. Ni haki yake. Tolee. Tolee. Kama sio Shushi hapa, tungekusanyika hapa. Na tumekusanyika hapa sababu sisi ni watu wake. Na kile ambacho kiko ndani yetu ni damu yake imetuleta hapa. Na ningependa niseme hivi, kile ambacho Shusha alitupa lazima tujifundishe kuwapa hata watoto wetu. Kitu cha kwanza, upendo. Tumekusanyika hapa sababu ya upendo. Shusha ametupa upendo kama watoto wa Shusha, na tushukuru. Tunaalikwa tupendane. Ati tufanye nini? Kwa hiyo leo Shusha anatupa amri kama vile Kristo aliwapa amri watumishi wake, mitume wake. Huyo ni mtoto tu, atatuliza tu nini. Shusha leo anatuambia nini kwaya? Kimani. Nawapa amri. Hapo hapo. Weka kitu jikoni. Mwalimu, weka. Amri, amri pendane kama vile mimi. Piga makofi. Nilivyowapenda ninyi. Sema patano. Haya, tuangaliane. Kimani. Tuikire hiko. Angalia mwenzako. Mwenzako ndo huyu. Kila mtu aimbe, kila mtu aimbe. Haya. Haya, haya. Nakupa amri, amri unipende mimi kama vile mimi nilivyokupenda wewe, nawe pia unipende hapo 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 hapo. Kama vile mimi nilivyokupenda wewe, nawe pia unipende.
Wewe pia lazima unipende. Lazima unipende. Ningependa nizungumze hivi vijana kama mtumishi wa Mungu na kama kuhani. Nimetumwa kwenu nipate kuongea na nyinyi. Mnisikilize. Huyu mama aliwafundisha upendo. Aliwafundisha nini?
Upendo.
Na pasije pakatokea mtu wa kugawanya hii familia. Eti naugatia. Nimeugatia. Tu pasitokee mtu kugawanya familia hii. Mungu alipanda jambo njema katika roho zenu. Msikubali mwovu shetani apande kile kilicho kibaya katika roho zenu. Na kama mtu atakuja kugawanya hii familia, haambiwe wazi, hapa hauna nafasi. Kama vile Shush Veronica aliwafundisha, pendaneni kama vile nilivyowapenda. Mioyo yenu, damu zenu, sisukumwe na upendo huo huo. Na mtu akugawanya familia hii, Mungu anayeona mawazo yetu, nia zetu katika ukimya wetu, aende akamsamehe. Aende akamsamehe. Na muwe kitu kimoja kama vile Shush alivyowaunganisha. Nipende kusema hivi, pale wawili au watatu wanakusanyika, lazima pawe na kutokubaliana na kukubaliana. Lakini mkose kukubaliana kwa kukubaliana. Kama familia moja, wapendwa katika Bwana, tujifundishe kusamehana. Nimesema nini? Nimesema tujifundishe kusamehana. Rudia. Tujifundishe kufanya nini? Na nikikosa kuhubiri maneno kama haya, ndugu zangu, itakuwa kazi bure, sababu nimekuja hapa ili Mungu azungumze na nyie na mpate kuunganika tena kile ambacho kilikuwa kimetenganishwa na mwovu shetani, Mungu akirudishe katika usawa wake. Mapendo yenu yawe ni mapendo ambayo ni ya Kristo, ya kuunganisha pamoja. Hata kama mfupa umevunjika, mfupa huo unafungwa na kufanya nini? Na kuungana tena. Na binadamu siku zote tunaweza tukagombana, tukakosa kuelewana, lakini tusiendelee kubaki hapo hapo. Binadamu ni kiumbe cha kubadilika. Lazima tubadilike. Lazima tufanye nini? Lazima tubadilike. Mioyo yetu iguzwe. Maumivu ya mwenzako yawe ni sawa na maumivu yako. Upende kuona sura na mfano wa Mungu katika uso wa mwenzako. Angalia mwenzako. Angalia mwenzako. Kando na nini? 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 Angalia mwenzako, angalia mwenzako. Angalia mwenzako. Unaona Mungu au unaona shetani? Usidanganye, unaona Mungu, unaona shetani. Kama unaona shetani, nyosha mkono, utoe ushuhuda. Nyosha mkono. Tumeumbwa na sura na mfano wa Mungu, tupate kupendana. Tufanye nini? Twendane andũ aitũ. Eni au nima? Hapa duniani hakuna mtu ambaye anajitosheleza. Tunahitaji msaada wa mtu yule mwingine. Na unapoona kwamba umejitosha, utoshi mboga bro. Sister, utoshi mboga. Mboga inapatikana kwa Bwana. Tujifundishe siku zote kumtegemea mwenzetu. Na wewe unapokuwa umebarikiwa, kubali umebarikiwa na bariki watu wale wengine. Ndugu zangu, nyie ni watoto wa mama mmoja. Zungumzeni kwa lugha moja. Shikaneni mkiwa na lengo moja la kufanya familia yenu iweze kusimama. Shetani anakuja kufanya mambo matatu. La kwanza, kuiba. La pili, kuharibu. La kwanza, kuiba. La pili, la tatu, hebu geukia mwenzako umwambie, wewe nafasi yako katika hizo tatu ni ipi?
Wewe
Unakuja kuiba, unakuja kuua, unakuja kuharibu. Geukia mwenzako, ongea na mwenzako, acha kuniangalia, mimi sio mwenzako. Wewe katika hii familia umekuja kuharibu, umekuja kuiba au umekuja kuua? Na sababu hutaki kusema, mwangalie mwenzako na uone anastahili ipi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Huyu anipendi, kwa hivyo anaweza ua.
Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kuzungumza na wanawake ambao wameolewa katika familia hii. Na mwanaume yeyote ambaye yuko hapa na umeoa. Mwanaume ndiye kichwa cha familia. Mwanamke ni shingo, na watoto hapo chini wanafuata baba. Na ndivyo Kristo alivyoamuru kanisa lake. Kama umeoa, penda mke wako kama vile unavyojipenda
wewe.
Mwanamke ulioko hapa, heshima kwa mume wako ni lazima. Nimesema nini?
Kwa sauti.
Mtu apende kibeti yake.
Mtu apende kibeti yake. Kila mtu apende kibeti yake. Kibeti yake yeye. Ndio. Pigieni mzee makofi. Na nyie kina mama mheshimu mzee wako, mzee wako. Na nipende kusema hivi brothers, wale ambao mko hapa. Mimi nimetumwa hapa nije kuhubiri na nije kuwafundisha. Wanaume ambao mko hapa, hakikisha kwamba kama nyie ni familia, kama wavulana katika familia hiyo, mmeshikana mikono kama watoto wa mama mmoja. Na nyie wale ambao mnaenda kuolewa katika familia za watu, msilete utenganisho kwa kina kaka wa hiyo familia. Mama anaingia katika familia, wanaume wote wanasambaratika sababu ya maneno machafu ya kipepo ya ibilisi ambayo hayana mwanzo wala mwisho, haina kichwa wala miguu. Wanawake, unganisheni familia za watu. Acheni kufanya wakina kaka wapate kugawanyika. Na nyinyi mnaenda wapi? Haya, inatosha, inatosha bro. Kaa tu, kaa tu bro. Kaa tu, kaa tu bro. Haya maneno nayaongea ili katika familia zetu ziweze kusimama. Familia zetu ziweze kuwa na sauti moja. Familia zetu sio familia za Mungu. Wote hapa nimesema kwamba wote ni watoto wa Mungu. Na kama vile tunasherehekea Shushi birthday yake leo. Shushi, aliko Shushi. Shushi. Uka Shushi. Simama. Haya. Hii ni kama. Haya, uka ora, uka mbele. Leta hiyo kiti, leta hiyo kiti. Mama si uchangamke wewe ni waandika. Kana ha. Ikara hapo. Ikara hapo. Nataka tuende tukamwimbie Shushi wimbo wa Happy Birthday. Nani atatuongozea? Gen Z. Wala ambao mko mitaani. Haya, okay. Uka.
Hata wewe umeshika mkono.
Njoo wewe na wewe. Watoto waje, tushosho tureku. Tushukuru. Maroke uko mbele.
Bogua, bogua, bogua. Bogua.
Ukai.
Changamka.
Haraka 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 haraka. Tulia tulia, acha kelele.
Ati baba anasema tulia, wacha kelele.
Hey. Njoni hapa, uka. Haya.
Icoke ihũre storage.
Nani anaongoza? Nani anaongoza?
Wewe, chunga.
Haya.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shosho. Happy birthday to you.
How old are you now? Happy birthday,
Dear Shosho. Happy birthday to you.
Hapo hapo. See you now.
May God bless you now. May God bless you.
Sasa isipokuwa kina Shusha ambao wako hapa, naomba kwaya mtatuongezea ile wimbo wa kwa kwanza. Wote tusimame, wote tusimame, ulipokaa wote tusimame, watoto wa Mungu tusimame. Mikono juu, mikono juu, tuelekeze kwa Bwana. Wale ambao umekaa ukiangalia hivi, tuangalie kwa Shusha. Haya, jamani, abarikiwe. Tulia, tulia kwanza, tulia, tulia, tulia. Alafu sasa tunapobariki, tunabariki mikono imenyooka. Imenyooka kabisa eh. Alafu mdogo mdogo tu. Eh. Tulia, tulia, acha kelele mwezi kwa damu. Twende.
Kwaya. Abariki wote.
Habari.
Abarikiwe.
Abarikiwe, abarikiwe sana.
Abariki.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana.
Mwambie, mwambie.
Mwambie, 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 Bwana Yesu anakupenda.
Apende.
Usipende.
Mwambie, mwambie.
Mwambie, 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 Bwana Yesu anakupenda.
Apende.
Asipende.
Abarikiwe.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana.
Abarikiwe. Abarikiwe.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana.
Mwambie,
Mwambie, mwambie, mwambie, Bwana Yesu anampenda.
Na sisi tunampenda. Apende.
Asipende.
Shangwe, shangwe, shangwe. Naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae.
Asisi.
Wapendwa, nikimalizia wapendwa, wale ambao tunajua kwamba tuko na wazazi, tuko na nini? Tuko na nini? Tupende wazazi wetu. Tufanye nini? Tufanye nini? Tuheshimu wazazi wetu. Tufanye nini? Nataka nitoe tangazo na onyo. Kama unajua uko hapa na kwa njia moja au nyingine ulikosana na mama yako, ukakosana na baba yako, tafuta nafasi uende ukaombe msamaha. Kama unataka kubarikiwa, nenda ukaombe nini? Msamaha. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mnyenyekevu. Kwa nini? Unaweza ukawa umesema kwamba umekuwa padri, umekuwa pasta, umeokoka, umefanya nini, lakini kama una baraka ya mama na baba, utire. Hakuna chochote ambacho tunafanya. Sababu gani? Wazazi ndio wametubebea baraka zetu. Mungu ndio wa kwanza, wa pili ni Mungu. Mungu ni wa kwanza, wa pili ni wazazi wetu. Wazazi wetu wakitoa kibali, kibali imefika kwa Mungu. Wakitubariki, tumebarikiwa. Wakifanya yale mengine ambayo sitaki kuyataja hapa, sababu hapa tumekuja siku ya leo kubarikiwa.
Ĩka mwĩkĩre TV-inĩ muone.
Salini sadaka yangu na yenu iweze kukubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako
kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, vipaji vyetu tunavyokutolea kwa heshima ya sherehe hii ya kumsherekea sikukuu ya kuzaliwa mpendwa wetu Veronica, tunakuomba kwa heshima ya watakatifu wote vikupendeze. Tunakuomba utujalie hili tujisikie kwamba wanashughulikia wokovu wetu hao malaika watakatifu hao tunaosadiki kwamba wamekwisha kupata uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa sauti.
Amina.
Kwa sauti.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, maana leo unatujalia kuutukuza mji wako mtakatifu, Yerusalemu mpya, Yerusalemu ya mbinguni, ambao ni mama yetu. Huko ndugu zetu watakatifu na malaika wanazunguka na kukusifu milele. Nasi pia tunakukaribia kwa imani, tunaikaribia kwa imani mji huo kama wasafiri, watu wenye hija. Tunakwenda hima tukiufurahia kwa pamoja utukufu mkuu uliowapa wana kanisa. Kwa kuwatukuza hivyo, unatujalia wawe misaada na mifano katika udhaifu wetu, na kwa sababu hiyo sisi pamoja na umati wa malaika wa mbinguni, watakatifu na waserafi na malaika wakuu, tunakuimbia kwa sauti kubwa. Makofi kwa Bwana. Tuunganike na mji wa mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Cha kutumaini sina ila mwili wake Yesu, sina wema wa
Kutosha dhambi zangu kuziosha.
Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe, ashukuru tena, anawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya
Mwokozi
nitosha. Hili ni fungo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco, askofu wetu Maria Wainaina na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Tuwakumbuke wale ambao ni wapendwa wetu na walienda mbele yetu mbele ya kiti cha haki. Mungu awaonee rehema, wapumzike kwa amani. Tuwakumbuke kwa dakika mbili kwa kuwataja majina yao. Ee Baba mwema, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yohane Bosco, watakatifu waliosoma wetu, Mtakatifu Veronica na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Sister, njoo hapa. Njoo hapa. Na wale wengine wamfuate. Wengine wamfuate hapa. Sister, njoo haraka haraka. Wengine wamfuate, wengine wamfuate. Wengine wamfuate. Wana sister njoo upande huu. Hapa tunaweka wapi? Wengine wamfuate. Wengine mfuate, fuata, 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 fuata. Shika mkono. Mkono mwingine. Unganisha. Kila sehemu niki. Unataka kuhoya.
Hii watata.
Weka chini.
Unafaa kuinua, si utasikia simuinue.
Tuko kanisani. Tuko kanisani, tuko ndani ya maombi. Wale ambao tunaongea tuko ndani ya ibada. Wale ambao mnaongea mko kanisani.
Kinanga tulivu.
Tupeleke sala zetu kwa Bwana kwa kuinua mikono yetu, kila mmoja wetu. Inaashiria vile umoja wetu ndani ya Shush. Mungu ametubariki. Shetani asiingie katikati yetu na kutugawanya. Na yule ambaye yuko ndani hapa, hii sala inaenda kukutakasa, usitugawanye tena.
Tuongee kwa sauti moja, sauti ya wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, hasa amani katika familia zetu na katika jumuiya yetu na katika roho zetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Mikono ikiwa hapo, tunaenda kutikisa mikono yetu, ishara ya imani, amani. Kina shush ngemisiriku ngemisiriku. Mikono ikiwa hapo, ikiwa hapo, tuongezea ule wimbo ni amani katika. Na sasa tunasalimiana, sawa eh? Ni amani katika Yesu Bwana.
Ni amani, ni amani katika Yesu Bwana. Ni amani. Ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana. Ni upendo. Ni furaha, ni furaha katika Yesu Bwana. Ni furaha.
Wimbo ukiimbwa nasikia Bwana ananena na mimi, ananiguza. Naomba kwa tuimbe ule wimbo wa Nacokia ngatho kũrĩ we Ngai wakwa. Watu wote makofi kwa wingi. Wote hapo Bwana amekubariki utaimba. Heri walio na moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaodhulumiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tuombe. Ee Mungu, tunakuabudu na kukushukuru wewe uliye peke yako mtakatifu na wa ajabu katika watakatifu wako wote. Tunakuomba neema yako ili kwa kukutukuza kikamilifu katika utimilifu wa mapendo yako utuwezeshe kuvuka kutoka meza hii ya wasafiri hadi kufikia karamu ya kwetu mbinguni. Kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Wote tujibu kwa furaha tunaposema amina, tunamtukuza Bwana kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Najua baada ya hapa, naelewa kwamba baada ya hapa mtakuwa na muda mzuri na Shosh ataongea maneno mazuri ya kuwabariki na hivyo vyote, lakini kwa nafasi yangu kama kuhani na kama padri, mtumishi wa Mungu, lazima niwabariki. Upende usipe, sababu ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kama hutaki baraka ya padri, basi kuwa hapa, kwa sababu wote ni wana wa Mungu, watoto wa Mungu, tunastahili baraka. Basi kwa unyenyekevu tuinamishe vichwa vyetu tuweze kubarikiwa na Bwana. Na kila baada ya kila sala tutajibu with power. With power. Bwana awabariki na kuwalinda.
Amina.
Sauti.
Amina.
Bwana awabariki na kuwalinda.
Amina.
Awaangazie nuru za uso wake na kuwahifadhi.
Amina.
Awainulie uso wake na kuwapa amani tele.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Amina.
Ya Kristu, upendo na furaha ya Bwana, ibada yetu takatifu ya misa imekwisha. Tumshukuru Mungu. Kwa sauti tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Uli na kikeno tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tumpigie Bwana makofi.
Wewe ũrenda kũrĩhĩrwo? Ũka, ũka. Mũndũ wothe ndĩrenda ũkĩre. Akorwo ndũrĩ irio, coka igũrũ na ndũkarĩhe.
Kila kitu kidogo kidogo. Nyama ndio nataka mingi.
Ikara, ingĩra haha, nĩ ũrĩire?
Mũndũ ũcio irio wega nĩwe wĩ Inooro thaa ici.
Ĩĩ.
Tũkuona TV-inĩ. Tweaga.
Ĩ mũtingĩaga.
Kachumbari.
Angĩ no nginya ikare studio.
Ui, na thamaki na no ĩno no matukũ makwa nĩndarenga rĩ.
Mwenye alipika hizi chapo yani ziko presentable.
Mbũgua rora ũkĩrĩa. Wanjikũ.
Mwenye alipika hizi chapo ako na chapo ati chipo chapo ako na passion. Ni smart.